Taarifa za kuuawa kwa kiongozi wa CHADEMA zimeendelea kupokewa kwa majonzi na masikitiko kwa wapenda demokrasia nchini. Leo Rais Samia Suluhu Hassan ametoa taarifa ya kuguswa na msiba huo, halikadhalika kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Katika taarifa yake katika mitandao ya kijamii, Rais Samia amesema, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu, jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Taarifa hii pia inafuatiwa na taarifa iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho Amos Makalla akiwa mkoani Manyara.
Nimeona kwenye vyombo vya habari kuanzia asubuhi na mpaka sasa. Nitoe pole kwa chama cha CHADEMA kwa kumpoteza mmoja wa wajumbe wa secretariat Bwana Ali Kibao. Nimekuwa nikifuatilia. Sisi ni vyama vya siasa, inapokuja swala la ubinadamu, siasa unaweka pembeni.
Nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hakikuwa nyuma. Kupitia kiongozi mkuu wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe wameeleza masikitiko yao dhidi ya mauaji haya.
Hiyo postmortem imeshafanyika na ni dhahiri kwamba Ali Kibao ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali katika uso wake. Mwili sasa hivi unaandaliwa ili taratibu nyingine za kifamilia ziweze kuendelea, lakini wakati huo huo sisi kama chama tunaendelea kufanya mashauriano ya viongozi pamoja na familia ili katika hatua za baadaye tuone tunaweza kuchukua hatua gani za kisheria, kwa sababu mtu huyu ameuawa.